Ebana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea poa kabisa na weekend yako ilikuwa fresh kabisa. Karibu kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kuburudisha na kufundisha kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii ama yanazungumziwa sana kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa ni siku ya 10 tangu mwezi wa 8 kuanza ama tarehe 10 ya mwezi wa 8, aisee, aha, Jumatatu tulivu kabisa ambayo kila mmoja yuko katika mishemishe zake katika kuhakikisha anapata chochote kitu kwa ajili ya familia yake na vitu vingine kama hivyo. Well, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utapata kugundua ni kitu gani ama ni vitu gani ambavyo vinaendelea kuzungumzwa ama vimetrend sana, ku make headline sana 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 ndani ya weekend hii hapa iliyopita. Nazungumzia miongoni mwa issue ambazo zimezua gumzo ama kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Harmonize kumwaga mchele kwenye kuku wengi ama kutoa yale mambo ya ndani kabisa na ya sirini ambayo hajawahi kuyaweka wazi, ambayo alikuwa ameweka siri kwa muda mrefu na kuyatoa hadharani kwenye kadamnasi ya watu kuhusiana na sababu zile za ndani kabisa za chumbani kabisa zilizosababisha yeye aachane na Wolper miaka iliyopita. Of course Harmonize hakuwahi kulizungumzia hili. Sasa baada ya kuzungumza watu wakaanza kujiuliza, kumbe ilikuwa ni hivi, ikawa ni vile. Of course inawezekana ikawa unajua issue nzima ilikuwa imeendelea, lakini nitakujuza kama haujawahi kama haukupata haukubahatika kusikia haya ama kuyaona kupitia kwenye mitandao huko, basi nitakujuza kwa ufupi. Lakini kubwa lililonileta hapa ama lililonisogeza hapa bana, Wolper muda mchache tu baada ya kusikia Harmonize amemdhalilisha ama kuongea maneno mengi kuhusu yeye na kutoa sababu hizo ambazo hata Wolper, Harmonize amesema kwamba hata yeye mwenyewe mhusika Wolper ama Jacqueline Wolper hakufahamu baadhi ya vitu ambavyo yeye anavijua. Yaani alikuwa anajua tu sababu za kawaida, lakini yeye Wolper kuna mambo mengine alikuwa hayafahamu wala hafahamu kama Hamo anajua. Unajua hakuna kitu kibaya kama hiko. Kwa hiyo baada ya hili Wolper naye ameonyesha kama kutokujali fulani, yani kwamba I don't care, wewe endelea kusema, mimi naendelea kula bata. Of course ameonyesha kwamba anaendelea kula bata na huyo mpenzi wake ambaye hata ye mwenyewe Harmonize alimtaja siku ile ambapo alikuwa anazungumza hayo mambo mengi sana kule Dodoma. Unajua alimtaja huyo Bisho na ndiye Wolper ameposti picha akionekana kwamba anakula good time na yeye au wako na good moment kabisa, hawajali hata kile kinachoendelea. Sasa ukitaka kujua Wolper amezungumzaje kuhusiana na hili ama ni posti gani na maneno gani ambayo amezungumza akiwa yeye na huyo dubwana wake bila kujali maneno ya Harmonize, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza. Sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Of course hili jambo limeleta sintofahamu kwa watu wengi sana, na watu wengi sana wameshangaa na kuona kwamba wengi sana wamempongeza Harmonize kwamba ni mvumilivu, aliweza kuyavumilia mengi, lakini wengi sana wakasema kwamba ila Harmonize kama umeweza kuvumilia kokote, kwa nini usingeweza kuyavumilia na kuendelea kuyaweka moyoni mwako, kwa sababu tayari mlishaachana, ilikuwa haina haja ya kuendelea kuyazungumza, kwa nini umeyazungumza? Na Harmonize nilichomuelewa ameyazungumza haya kwa sababu Wolper amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anamzungumzia vibaya Harmonize kwenye mitandao. Juzi kati nilisogezea story kwamba Wolper amezungumza akatoa zile sababu zake za yeye kuachana na Harmonize, kwamba alidai kwamba yeye alimuona kwamba hawezi kumhudumia, yani kwamba Harmonize alivyokuwa pale kwa Wolper, Wolper alikuwa bado hayuko vizuri kifinancial. Alafu Harmonize kipindi kile ndo alikuwa chipkizi katika mziki. Unaona kabisa kwamba mambo mengi sana alikuwa anamtegemea Wolper, unaona eh? Sasa alivyoona huku mimi sipati kitu alafu yeye pia Wolper ndo alikuwa katika muda wa kuchakalika ili biashara zake ziende vizuri. Hamo akapata sponsor mwingine huko ambaye ni nani? Ni huyo Sara, akaamua kuondoka kwa Wolper akaenda kwa Sara. Umeona eh? Yani kwa maana yake ni kwamba alimkimbia huko kwa sababu huko hakuna pesa, akampata huyo mwenye pesa Muitaliano na mzungu, mambo mengine yakaendelea. Wolper ndo alizungumza vitu hivyo. Sasa Harmonize akaona kama haya mambo yanazidi kuwa makubwa, Wolper kila siku anazidi kunizungumzia kwa ubaya, wakati sizo sababu zilizofanya mimi niachane na yeye. Sasa ngoja nilifanye hili, unaona. Sasa Wolper kupitia Insta story yake ameposti baadhi ya video clip akiwa na huyo bwana ambaye anafahamika kwa jina Rich Mitindo, ambaye ni mtu ambaye anatoka naye au yuko naye kimahusiano kwa sasa hivi, ambaye hata Harmonize amemzungumzia pia kwenye ile mazungumzo yake. Alimzungumzia huyu Rich Mitindo na akazungumza kwamba ni bisho fulani hivi, unajua yuko hivi yuko hivi, na hata kipindi kile alisema kwamba Harmonize alimpa milioni 30 Wolper ili kwenda kuchukua mzigo China, akawa anaona mapicha picha mengi anatuma akiwa na huyu bwana, akamuuliza huyo ni nani? Oh, sijui akamjibu nini kwamba ni ndugu yangu, sio rafiki yangu, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Sasa ndio huyo ambaye na Hamo alisema kabisa kwamba ndio huyo huyo ambaye anatoka naye sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Harmonize anatafuta kiki, yale maneno si ni maneno mengine ya uongo, lakini baada ya hili sasa hata mimi nimegundua kwamba Harmonize kuna maneno, labda kuna maneno mengine kaongeza chumvi, ila kuna uhalisia, kwa sababu Rich Mitindo alikuwa anazungumziwa kule kwa alikuwa amemzungumza Harmonize ndio huyo ambaye amemposti Wolper. Na inaelekea kabisa ama inaonyesha kwamba hawa watu wanaishi pamoja. Ina maana walikuwa kwenye mahusiano wakaachana, lakini sasa hivi wamerudiana. Sasa ujiulize wamerudiana muda gani, wakati juzi kati tu hapa Wolper alikuwa ameveshwa pete na ile la Chidi Designer. Jamani. Wolper bana, mimi sielewi maisha yake ya mahusiano yanaendaje. Kwa hiyo huyu kijana naye tu inabidi tu yani mimi tumshauri kwamba akae akijua kwamba hapo unaweza, yani kaa mguu ndani mguu nje, siku yoyote Wolper anaweza akakufanyia vituko, unaona? Kwa hiyo aliposti video kama tatu hivi, moja akaandika bye naachwa mwenyewe ndani na umo, sema lazima kazi muhimu, kapambane mwaya, love you too much Rich Mitindo. Akamwambia kwamba yani jamaa alikuwa anaondoka kwenye harakati zake. Sasa Wolper akasema da, naachwa mwenyewe ndani na umo. Kwa Wolper anasema design fulani hivi kwamba hajisikii vizuri, alafu bwana yake ndo hivyo anatoka anaenda kuchakalika, sema ndo anamwambia kazi ni muhimu, kapambane mwaya, too much love Rich Mitindo. Unaona? Nyingine akaposti akaandika bisho wangu nakupenda bwana. Kwa nini bisho? Yani vile vile akaandika bisho, maneno ambayo aliyasema Harmonize kwamba bisho wake ama bisho fulani hivi. Yeye akaweka na kimoji cha kucheka pale na kusema kwa nini bisho, yani kama anauliza hivi ni kwa nini umeitwa bisho? Yani na yeye akaamua kupigia misumari pale pale akamuita bisho wangu nakupenda bwana. Kwa hiyo hii ni design fulani hivi kama anataka kumuonyesha Harmonize kwamba mimi I don't care, wewe endelea kusema, endelea kufanya chochote kile utakachokifanya, lakini mimi naendelea na maisha yangu. Of course Wolper bana, mimi sielewi alikuwa na ujasiri gani wa kuzungumza yale mambo kwenye media na vingi sana. Unajua unaweza ukakaa hivi alafu Wolper from nowhere tu akananilia akaandika caption ndefu kuhusiana na Harmonize. Kumbuka kipindi kile alimzungumzia Harmonize sana na ikaonyesha kwamba yeye mwenyewe bado anampenda, sema tu ndo vile yani ikatokea vile. Sasa kama bado anampenda mtu, kwa nini umemfanyia? Kwa sababu maneno ambayo ameyazungumza Harmonize kama ni ya kweli, of course basi Wolper alikuwa hana shukrani kwa Harmonize. Na sielewi ni kitu gani ambacho alikuwa anakikosa kwa Harmonize. Kama mtu alijitoa milioni 30 na kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye bado hajawa vile, yani hajawa yani vile mziki ndo alikuwa kama anauanza, hajapata mafanikio makubwa kivile, alafu mtu unatoa milioni 30 kwa ajili ya mpenzi wako tu kwenda kuchukua mzigo China, alafu unaanza kuona hayo mapicha picha, alafu mtu unamuuliza anakwambia sijui mdogo wangu, sijui ndugu yangu, sijui unaona. Lakini Mange Kimambi na yeye niliona anaye amenanilia amezungumza lake kuhusiana na maneno ya Harmonize kwa Wolper. Mange alisema kwamba kwa hali ya kawaida ingebidi Hamo asemwe, ila kwa hapa inabidi tu tumuelewe. Sometimes wanawake tunatafutaga wenyewe issues. I mean tunatafutaga wenyewe kudhalilishwa na wanaume. Don't bring relationship issues kwa media huku ikijua kabisa ex naye akiamua kuongea atakudhalilisha. Of course kitu ambacho amekisema Mange Kimambi mimi mwenyewe nimekielewa. Wanawake sometimes yani hizi show off kutaka kujinadi nadi kwenye mitandao wakati unajua kwamba huyo ex wako naye yupo na anakusikiliza na anakuwa naye vile vile akiamua anaweza akayamwaga. Unajua oho, kitu ambacho watu wengi wanajiuliza kwamba Wolper hadi kwa Diamond Platnumz. Diamond naye akamwambia, of course Diamond alifanya kitu kizuri. Japo wengine wanasema hivi Diamond kweli ulimwambia tu Harmonize kiroho safi au ulipita kwanza pale kwa Wolper alafu ndo ukamwambia Harmonize kwamba mdogo wangu yule mwanamke sio mbona ananinanilia na mimi huko ananitaka na mimi, na anasema kwamba alikuwa amekuja kwako wewe sio kwa lengo la kuwa na wewe, bali ilikuwa ni kama njia tu ya kufika kwangu, kwa sababu Harmonize kipindi kile alikuwa team WCB. Kwa hiyo ukitaka vizuri karibu na Mondi, ukitaka vizuri na memba wote wa WCB, basi kuwa na urafiki na miongoni mwa memba wa WCB.
Kwa hiyo Wolper akamtumia Harmonize kama daraja la kumfikisha kwa nanilia, kwa Diamond. Sasa siku ile kulivyokuwa na party kwa Diamond, akaenda akasema ngoja niende na mpenzi wangu, kumbe ndo kama ndo alimpeleka, yani kwamba nenda kafanye vitu vyako ambavyo unaviwish. Bidada akaenda akajamaliza kwa Diamond, ona kupenda nitakuzalia mtoto wa kiume, kwa sababu kipindi kile inasemekana kwamba Diamond ndo alikuwa na mtoto wa kwanza tu Tiffah kwa Zari, unaona, na kipindi kile alikuwa na mahusiano na Zari, yani Diamond, alafu huyu anaenda eti kumapproach. Of course mimi sielewi haya mambo yamekuwaje, lakini ishu kubwa ndo hilo. Wolper ameposti zake hivyo akionekana kwamba yuko na huyo mpenzi wake na inaelekea kabisa wanaishi wote. Ina maana waliachana huko, lakini sasa hivi wamekuja kurudiana, na ni maneno yale yale ambayo amesema Harmonize weekend hii hapa kwamba ndiye ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi. Mtazamo wako ni upi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.